Moja kati ya story ambazo zinaendelea mbele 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 kabisa, of course, ni kuhusiana na marehemu legendary wa mziki wa pop, yani Michael Jackson, ambaye Jumatatu ilikuwa ni birthday yake akiwa anatimiza umri wa miaka 64. Na baada ya hapo, of course, imetoka tangazo ama trailer kwa ajili ya documentary yake ambayo inategemea kutoka hivi karibuni kupitia channel ya Fox tarehe 6 Septemba. Ni documentary ambayo inahusiana na kifo cha Michael Jackson, na vitu ambavyo vimezungumzwa kwenye tangazo hilo, of course, vimeibua mijadala mingi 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 sana. Wanasema tarehe 6 watatoa sababu. Documentary hiyo inaitwa Who Really Killed Michael Jackson. So ukiangalia wakati itakapotoka ndo utajua zaidi nini hasa kilipelekea kufariki kwa legendari huyo wa pop na hitmaker wa mangoma mengi na role model wa wasanii wengi duniani akiwemo Chris Brown. Kwenye tangazo linalohusiana na documentary ya kuhusiana na kifo cha Michael Jackson, inaelezwa kuwa Michael alitumia mpaka vitambulisho 19 feki kwa ajili ya kutafuta madawa time yoyote ile ambayo alikuwa anaweza. Na unaambiwa kwa mujibu wa mmoja kati ya madaktari wake, anasema Michael alikuwa anaweza akawa na madaktari sio mmoja. Yani yule daktari wa surgery wa Michael anasema hakuwa na daktari mmoja. Yani alikuwa anaweza akamwomba daktari huyu, naomba dawa fulani, alafu dawa ile ile akaenda akaiomba tena kwa daktari mwingine, madaktari wote wakidhani kwamba wao ndio madaktari wa Michael Jackson. Sio kama unanielewa, ndio kitu ambacho kinazungumzwa. Lakini pia kwenye documentary hiyo inazungumzwa kwamba inavyoonekana Michael Jackson alianza sana kutumia madawa hasa baada ya wakati anashuti tangazo zamani kuungua nywele zake kichwani, na baada ya hapo kuanza kupata kuumwa na kichwa kila saa. So alikuwa akitumia sana dawa kwa ajili ya kuweza kupata usingizi, na ndivyo akaingia zaidi kwenye dimbwi la madawa kulevya. Inazungumzwa hapo kwenye documentary kwa juu juu. Dr. Conrad Murray, dokta ambaye alikuwa ni daktari binafsi wa Michael Jackson ambaye hadi alishikiliwa kwa kosa la kumuua Michael 2011, basi na yeye pia anaonekana kwenye documentary hiyo. Na sana Dr. Murray alikuwa anaambiwa alimpa Michael Jackson Propofol, umeona, ambayo ndio imesababisha kifo chake. Lakini dokta huyo anaonekana pia kwenye documentary hiyo akisema Michael alikuwa ni drug addict ama alikuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya, lakini pia alikuwa master wa manipulation. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza akakuingia kichwani akakufanya ufanye chochote ambacho anakitaka. Mimi nilidanganywa na Michael Jackson. Mimi sikumruhusu kwa pointi yoyote ile kutumia madawa. Yeye mwenyewe alijua anachokifanya. So mainly documentary hii ni kama inasema kwamba Michael alikuwa na madaktari tofauti, alikuwa na namna zake za kumanipulate madaktari ili wampatie dawa pale ambapo alikuwa anazitaka, lakini wenyewe wanasema hatujawahi kumshauri kufanya hivyo wala nini, ila Michael ni kama alikuwa mwenyewe tu anajua namna ambavyo anajipeleka. Kwa hiyo daktari wa Michael inawezekana alikuwa ni Michael mwenyewe, kwa sababu hata dozi ambazo alikuwa anapewa hakuwa anatumia vile ambavyo anapewa kwamba hii hapa itakusaidia kichwa. Yeye alikuwa anachukua huko, anachukua huko, anaangalia mwenyewe namna ya kuendelea. Siko unanielewa. So hii ni story ambayo inaendelea kuhusiana na the king of pop, the late Michael Jackson. Ukisikia neno propofol, of course utahisi labda ni madawa kulevya ambayo Michael Jackson alipewa kabla ya kufariki kwake, lakini Dr. Isaac Maro ana maana tofauti ambayo yuko tayari kutueleza. Dr. Isaac, hii propofol ambayo Michael alipewa kabla ya kufariki kwake ni nini hasa?
Propofol ni dawa inayotumika kwenye ganzi, anesthesia. Yani ni dawa ambayo inasababisha mtu apoteze fahamu kidogo au apoteze pia kumbukumbu ya matukio yaliyotokea. Ni dawa ambayo tunaitumiaga theater. Huyu amepata, of course kuna kiwango fulani ambacho mtu anaweza akatumia, yani kuna kiwango salama, lakini pia haishauriwi kwa sababu pia inatumika, inatakiwa kama mtu anatumia anatakiwa anaangaliwa kwa karibu sana, kwa sababu uwezekano wa dawa kuleta matokeo ambayo sio tarajiwa ni mkubwa. Kwa hiyo inatakiwa hata kama ni mtu anatumia, yani anawekewa, inatakiwa awekewe hospitalini alafu huko anaangaliwa ili asije akabadilika.